Tutapandisha trailer la documentary hiyo. Mtakwenda kuiona ndugu zangu waandishi wa habari kupitia Instagram page ya Young Africans, kupitia pia page nyingine ambazo watu wanazifuatilia, kupitia application ya Young Africans, kupitia Yanga TV, kupitia online media ambazo tuko nazo. Tutawasambazia hii trailer, mtakwenda kuiona, mtakwenda kuona quality ya kila kitu ambacho kipo ndani ya hiyo documentary ya Young Africans. Ninaposema hii ni klabu kubwa, tunatangulia hatua moja mbele kuonyesha watu wengine namna gani klabu kubwa inafanya vitu vyake. Na hiyo ndio sababu, kwa sababu tumegusa kwenye documentary hiyo, ni tasnia ambayo iko na wataalamu wa kudili na hayo mambo, na ndio maana leo mnaona tuko na baadhi ya masinia katika tasnia ya filamu Tanzania ambao kwa namna moja au nyingine michango yao, maoni yao, miongozo yao ili isaidie Young Africans kwenda kutengeneza documentary hii ya kihistoria ambayo vizazi na vizazi vitakuja kuikumbuka. Jumatatu inshallah pale Dar Free Market tutakwenda kuizindua documentary hii. Ni shughuli ambayo wanachama, mashabiki, wadau wa klabu ya Young Africans wataalikwa, haina kiingilio. Ni shughuli ambayo wadau, mashabiki, wanachama wa Young Africans wataalikwa kwa uwakilishi wao. Na ndio maana tunaye hapa leo mkurugenzi wa wanachama atuambia pia naye ni mfumo gani ambao unatumika kualika wawakilishi kwa wanachama kuja kwenye uzinduzi huu. Kama kuna vitu ambavyo unatakiwa uifuatilie kwa makini na vitakufundisha namna klabu ya mpira inavyoendeshwa, ni hii documentary ya Young Africans. Msimu huo una mambo mengi sana ndugu zanguni. Msimu haupo na furaha tu. Hata timu ikiwa inashinda, hapa kuna somo linatolewa, timu inashindaje hizo mechi. Kuna elimu kubwa tutaipata kama mashabiki, kuelewa zile insight stories za ndani, kuelewa maandalizi ya mechi ya ndani yanapokwenda, hao wachezaji wana react wakati mwingine timu inaposhinda poteza mchezo, hao uongozi unapitia nyakati ngumu, mambo yanapokuwa magumu kwenye kuendesha timu. Taarifa zote hizo zipo kwenye documentary yetu ambayo inakwenda kuelezea mafanikio ambayo tumeyapata msimu uliopita. Kwa hiyo nichukue pia fursa hii kuwakaribisha sana ndugu zangu waandishi wa habari siku ya Jumatatu pale kwenye kumbi za cinema Dar Free Market kwenda kuishuhudia documentary ya kihistoria ya Young Africans ya msimu 2022 2023. Sasa nisizungumze sana documentary wakati wataalamu wapo hapa. Tatoa fursa hapa kwa ndugu yangu Steve Nyerere na Jimmy Mafufu kuzungumza kile ambacho wamekiona kwenye documentary hiyo wao kama wataalamu. Alafu mwisho tamkaribisha mkurugenzi wa matawi na wanachama ndugu yangu Haji Mfikirwa kuja kutupa utaratibu, lakini amesema pia ana jambo anataka kulifanya hapa kwenye idara yake ya wanachama na mashabiki. Karibu sana ndugu yangu Steve Nyerere.
Kwenye historia ya taifa la Tanzania, Yanga inaandika history ya klabu sio bora, ni zaidi ya ubora. Maana kuna kitu bora na zaidi ya ubora. Wengine wote hawa mnaona hizi timu zote hizi hazina documentary, lakini zina album. Maalbamu ya kufunua funua hivi pa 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 wanayo. Sisi tunatengeneza documentary. Documentary ina maana gani? Vizazi na vizazi vitabaki wana switch tu tui, unaona Yanga Africans. Wenzako wanafunua album, unalamba mate album. Watu wana maalbum. Yanga inaenda kuandika history. Ukienda nyie hamjasafiri, si tumeenda Ulaya huko. Ukitaka kuiona Manchester United ufunue album, una Google unaandika Manchester United you got me nini? Manchester United I give you my documentary, inatoka wow. Anatoka pale Eric Cantona, unaona historia ya Manchester United. Unamuona Eric Cantona.
Ukitaka Manchester City unabonyeza tu documentary. Na ndio sisi Yanga tunataka, ukitaka kumuona Method Mogera unabonyeza tu documentary Method Mogera, Hamis Gagarino, Justin Mtekere, unabonyeza tu Isa Asmani, unabonyeza tu, unabonyeza, wanaenda. Sasa wenzetu wana maalbum, tuwaombee nao. Unajua kuiga sio dhambi. Juzi wameiga Kamwe. Mimi nacheka sana. Sasa hivi nao wasanii wa Tanzania nao wanakuwa eti wanahama, wana hasira. Uwezi ukamwacha mama yako akiwa na afya njema. Mama yako akiwa na afya njema, ana umri mzuri, ana kila sifa, eti ukampenda mchepuko wa baba yako. Mama anabaki kuwa mama. Mchepuko wa baba yako ni emergency, lakini kiroho unampenda baba yako. Lakini kwa kuwa baba anamleta mchepuko nyumbani, unamwamkia mchepuko. Nadhani mmenielewa. Mama yako anabaki kwa mama yako tu. Mchepuko wa baba sio mama yako. Muda wote baba anaweza kumwacha, lakini roho ipo kwa mama. Kwa hiyo documentary hii tuseme siku ya Jumatatu, kwanza inatuonyesha ni jinsi gani Yanga ilipita milima na mabonde. Documentary hii inatuonyesha jinsi gani rais wa Yanga Engineer Hersi alivyopambana mpaka kutuheshimisha wana Yanga kwa Tanzania hii. Inatuonyesha kwamba ni jinsi gani hawa kina Kamwe, hawa wakurugenzi, wana Yanga wote jinsi gani walivyopambana. Unajua kuna muda kuishi na binadamu ni kazi sana. Kuna muda walitofautiana na watu, kuna muda waligombana, yaliyotokea ya wale waliokimbia, ya wale walioiona Yanga haifai, wale walioisema Yanga, lakini leo wanaenda kuiona kwenye documentary. Hii documentary nyie, mimi nawaambieni hii documentary mimi nimeona, nimeiangalia hii documentary, nimejikuta kuna tumbo, kwenye utumbo wa binadamu kuna kitu kinaitwa extractions.
Ndio, ndio. Ndio.
Mshtuko. Mimi nimeiangalia hii documentary kiboko. Kiboko.
Inaitwaje hiyo?
Extractions.
Sawa.
Kiboko. Mimi nimeona jamani, kiboko. Yaani unaangalia kitu kina ladha. Unakiona kitu kina ladha. Na kwa nini sisi tuko hapa? Sisi ndio wataalamu wa industry ya vitu vizuri. Kizungumzia tamthilia za nchi hii sasa hivi Ghana, Rwanda, Burundi, Kongo, Uganda ndio tunaongoza Tanzania industry kuonyesha. Kwa hiyo wametuita hapa kwanza kama mashabiki, lakini pili ni watu tunaopenda vitu vizuri. Wangetengeneza kitu kibaya tungewa ignore. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kuambia kwamba kitu kilichotengenezwa mule ni sahihi, na sisi tuna msimamo, tunaipenda Yanga kwa dhati. Yanga ndio klabu ya kwanza. Nyie hivi vitu hii nawaambieni, lakini msirekodi chini chini na wanongoneza. Yanga ndio klabu ya kwanza rais ya Yanga kusimama katikati ya marais wawili. Mtajie rais gani alifanya hivyo? Watatu. Marais wa nchi watatu, siri yenu, lakini msiseme sana hii watakasirika wenzetu. Marais watatu, president, mapresident watatu wanamuongelesha yule rais, tukizungumza wow, Yanga, Yanga, Yanga Africa. Sasa hivi ukienda Malawi pale ukisema tu Yanga uingii bila visa, unaambiwa pale bwana wewe ingia tu. Ukienda Marekani pale ukisema wewe ni Yanga Africans unaambiwa hamna haja ya visa, ingia tu. Kwa sababu Yanga limekuwa likubwa mno, is big Yanga. Sio mchezo. Sasa wenzetu wanakutana na rais wa Mbagala, wahuni tu watakuja kukabwa. Wewe kuna rais anakaga Mbagala, rais wa Temeke,
Rais wa bao.
rais wa Zabao. Kwa hiyo twende tukaangalia documentary. Haya mengine yote hondo hondo. Lakini niwakaribishe sana wana Yanga na mkurugenzi atakaowaalika, na sisi tutakuwepo kuhakikisha kwamba hii documentary inabaki kwa ajili ya vizazi vyetu, inabaki kwa ajili ya Watanzania, inabaki kuwa mfano kwa klabu zingine. Tunatambua kwamba kuna watu watakuja wataiga nao watatengeneza documentary, lakini watasema sio documentary. Wanaweza kuja wakasema tunatengeneza tamthilia ya klabu. Wapo suni watakuja. Tunawakaribisha. Anayefungua mlango ndio mwenye nyumba. Baada ya kusema hayo, asanteni sana. Tumefungua mlango wa documentary. Wana Yanga wenzangu, ni muda wa kuisupport Yanga, ni muda wa kujiunga wanachama ndani ya Yanga, ni muda wa Yanga inapocheza tuungane wote. Kwa mfano mimi najua kesho kutwa Tanga itakuwa kiboko. Hapata tosha Tanga. Mimi nimeulizia hoteli zote. Hoteli zote Tanga imejaza mpaka Korogwe, na ukiuliza kila chumba unaambiwa mwana Yanga, mwana Yanga, mwana Yanga. Kwa hiyo mimi niwaombe wana Yanga wenzangu, documentary hii Kazi kwenu. Baada ya kusema hayo, Wataliano wana kauli yao, wanasema cantarino parinto pamperinta. Yaani baada ya kumaliza unamaliza kabisa. Asante sana.
Mko kwa mamilioni, fursa sasa ni hii, na kwa kufanya hivyo kwa namna moja ama nyingine, na wewe umekuwa katika sehemu ya maendeleo ya klabu kwa kutoa 2500 kupata access ya kuona documentary hii, kwa sehemu umechangia maendeleo ya klabu. Klabu hii inaendelea kukua kwa kasi. Tuna miradi mingi sana ya kufanya. Huu pia alikuwa ni mmoja wapo, tumewaletea wanachama kwa kuweka historia pamoja, lakini ni vitu ambavyo unapokuwa mwanachama wa Yanga unanufaika navyo. Nisiwe mzungumzaji sana, tumezungumza ya kutosha. Niwashukuru sana kwa kutusikiliza. Tamrudishia afisa habari, karibisha maswali mawili matatu ili tuweze ku end up, kwa sababu Jumatatu sio mbali na kuna bado maandalizi mengi na tuyafanye kuhakikisha kwamba kila atakayekuja pale sio tu anapata historia ile documentary, lakini ile siku yenyewe inakuwa pia ni siku ya kihistoria. Asante.
Maswali tungeyapokea tuweze kuyajibia, tufunge hafla yetu. Karibuni sana. Karibu. Hapo hapo tu hapo.
Mimi naitwa Morris kutoka Ben Media. Swali langu au na maswali mawili. Swali la kwanza ni kwamba baada ya kuiandaa documentary, process mlizokuwa mkitumia kuiandaa documentary mpaka inakamilika, kwa nini mliwaza Azam Max wakati tunajua klabu ina application yake? Swali la pili, ukizungumzia mafanikio ya Yanga ya msimu wa 2022-2023, hususan kwenye michuano ya kimataifa, huwezi kwa mdhamini, na mdhamini ambao mlikuwa mnambeba au anabeba kwenye michuano ya kimataifa haya ambaye mwaka mmoja kudumu kwenye michuano ya kimataifa, lakini zimetoka jezi mpya za msimu 2023-2024, bado haya yupo kwenye jezi na hatujaona ufafanuzi wa aina yoyote kama ule uliofanyika mwanzo. Kwa hiyo ningependa tu kujua kupitia wanayanga ambao sasa hivi wanafuatilia hili tukio kuhusiana na haya maswali mawili.
Sawa. Asante. Swali lingine tuyakusanye tuyajibu kwa pamoja. Juma, karibu.
Naweza kuulizia huko huko au mpaka?
Sawa, karibu karibu karibu.
Alright, hongereni sana Young Africans.
Sawa, karibu. Asante.
Kwa mara ya kwanza mmefanya jambo kubwa sana.
Ndio.
Pongezi kwenye hilo na documentary inakwenda mbali naiona. Pengine mmetarget kupata kiwango gani kwenye hii documentary ambayo itakwenda kuinufaisha klabu yenu hasa kwenye eneo la mapato na idara yenu ya habari kwa ujumla wake, kwamba mmetarget kupata kiwango gani? Niwapongeze tu, na kama sehemu ya ushauri mnaweza mkaipeleka mbali zaidi, tukaiona hata kwenye media za magharibi huko zikiwa zinarushwa kama ambavyo tunaona documentary za club kubwa huko barani Ulaya zikirushwa kwenye nyakati tofauti tofauti.
Yeah.
Hongereni sana Young Africa.
Sawa, asante sana. Swali la tatu kama lipo?
Tujibu.
Hakuna. Swali la kwanza ndugu yangu ameuliza kuhusu kwa nini tumeipeleka Azam Max na haijakwenda kwenye application ya Yanga, na zote hizo ni application. Kuifanya hii iwe rahisi kabisa ndugu yangu, Azam TV ana haki za kimkataba ambazo amesaini na klabu ya Young Africans za kununua maudhui yote ya klabu ya Young Africans. Azam TV anayo haki ya kimkataba ambayo aliingia na klabu ya Young Africans ya kununua maudhui ya klabu ya Young Africans. Kizungumza documentary unazungumza content, na content ndio maudhui. Kwa hiyo Azam TV anayo hiyo haki ya moja kwa moja ya kupata maudhui haya ya documentary hiyo. Kwa nini haijakwenda kwenye application ya Yanga? Hapa ziko phase, hata nikijumlisha pia na swali la Juma. Unapokwenda kulaunch kitu ziko phase, hata documentary zinazoendelea huko duniani unazofuatilia ziko phase za kwenda kuireveal hiyo documentary yako, hata filamu pia. Phase ya kwanza tunaireveal kwenye cinema ambayo watu wataalikwa.
Phase ya pili itakuwa ni pay per view kupitia Azam Max kama mdhamini wa maudhui ya klabu Young Africans. Baada ya hapo tutakwenda kuwatangazia phase nyingine. Na Juma, kwa kujibu swali lako, yako mawasiliano pia yanafanyika na vyombo vingine, platform nyingine kubwa zaidi za kidunia kwa ajili ya kwenda kuiuza documentary yetu. Lakini hapa kwa kuongezea, documentary ili iuze huko lazima uzingatie pia lugha. Kwa hiyo phase ya kwanza ni phase ambayo iko ndani ambayo itakuwa na subtitle ya English, lakini yako mataifa makubwa ambayo yenyewe yanazungumza lugha ya Kifaransa. Pia kuna utaratibu unaandaliwa kwa ajili tukifika kwenye phase hiyo na wao wakienda kwenye platform zao waweze kushuhudia nini ambacho Yanga walikiandaa na historia iliyowekwa kwa kutumia lugha. Kwa hizo ndugu yangu, kwa swali lako la Azam mimi nimekujibu vizuri, lakini pia nimechip in kwenye swali la Juma ambalo aliuliza kuhusu phase ambazo zitafuatia baada ya uzinduzi huu. Swali lako la pili lilikuwa linahusu udhamini. Hili ni kuombe ndugu yangu, kwa wakati mwingine tutafute tuzungumze, kwa sababu leo tunazungumza kuhusu uzinduzi wa documentary. Kama una swali lolote specific ambalo limejikita kuzungumza documentary ya Young Africans, tuko tayari kujibu, lakini maswala ambayo yanahusu wadhamini wa club iko platform yake nyingine ambayo tutakutana, tutakuja kulizungumza hilo. Liko swali lingine? Kama halipo, ndugu zangu, nishukuru sana kwa muda wenu na tutawaalika pia kwenye uzinduzi huu wa documentary yetu siku ya Jumatatu inshallah. Asanteni sana.